Popote ulipo mtazamaji na mzalendo mwenzangu, popote pale ulipo, nikukaribishe sana. Sisi wazalendo hatuishwi jambo, tunayo mengi ya kukujuza. Tulikuambia uchaguzi utakapomalizika tutaendelea kukuletea mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Miaka mitano imemalizika na sasa ni miaka mitano mingine ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji, mimi naitwa Beni Mwanantala, mzalendo wa kweli katika taifa langu la Tanzania, ambaye inakujuza miradi ya mkakati ambayo inatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, hapa nilipo nipo katika stendi mpya mpya, nasema tena ni mpya ya mabasi, stendi ya kisasa, stendi ambazo kama hizi tumewahi kuziona katika mataifa yaliyoendelea, lakini hatimaye wa Tanzania tunakwenda kuandika historia ya kuwa na stendi nzuri na mujarabu. Mtazamaji, nikwambie tu, unaiona stendi hii ya Mbezi Luis kama ambavyo unaiona, itakuwa ni ya kisasa kabisa, stendi ambayo inajengwa kwa fedha za Watanzania, fedha za Watanzania kodi. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameziweka hapa. Mtazamaji, ni takriban bilioni 50.9 hivi fedha za Watanzania zimelala hapa kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki kizuri na cha kisasa. Mimi naitwa Beni Mwanantala, kwa niaba ya mwenzangu Sudi Shabani ambaye atakuwa huko Mwanza akikuonesha ujenzi wa daraja refu kabisa ambalo litakatiza katikati ya Ziwa Victoria lenye urefu wa zaidi ya kilomita 3 Busisi. Hiyo nayo ni kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. Ni mwendelezo tu wa miaka mitano mingine ya utekelezaji. Sasa nikukaribishe sana kwa niaba ya mpiga picha Riziki Lupatu, mimi naitwa Beni Mwanantala. Kwa mara nyingine nikwambie hivyo, nitakujuza mengi kuhusiana na stendi yetu hii ya Mbezi Luis. Karibu sana mtazamaji. Naam mtazamaji, kama tulivyokuambia, sasa tunaanza rasmi jicho la wazalendo kuiangalia stendi ya Mbezi Luis, moja kati ya stendi ambayo mtazamaji ni ya mfano kwa Afrika Mashariki na hata na kati. Moja kati ya stendi ambayo mtazamaji ni nzuri na ya kuvutia kama nilivyokujuza hapo awali. Sasa nakwenda kuungana na mmoja kati ya wahandisi ambao wapo site, anaitwa Engineer Jerry. Tunakwenda kuzungumza naye kwa ufupi tu, lakini mengi zaidi mkurugenzi wa jiji ameyazungumza. Engineer Jerry, karibu sana bwana. Mmoja kati ya vijana ambao wanalitumikia taifa la Tanzania na wameweka CV kubwa sana. Engineer, karibu sana bwana. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Engineer, hebu tuambie bwana, kazi zinaendaje hapa site?
Kiujumla kazi zinaendelea vizuri kama mnavyoona, kwa sababu tunakwenda vizuri kwa kasi nzuri ili kuweza kukamilisha mradi kwa muda huu ambao umepangwa.
Wow.
Ndio.
Hebu tuambie engineer, tunachokiona hapa tuelezee kidogo. Hii nyuma yetu huku ni kitu gani kwa nyuma tunachokiona hiki kwa nyuma?
Hili jengo kubwa ambalo liko kidogo kwa upande wa nyuma yangu hapa ni jengo la abiria, ingawa litakuwa lina shughuli tofauti tofauti, sio kwa matumizi ya abiria peke yake. Kutakuwa kuna shughuli za kibiashara, kutakuwa kuna matumizi kwa ajili ya eneo la kupumzishia abiria, kutakuwa kuna mambo mengine kadha wa kadha kwenye hilo jengo. Vile vile kwenye kituo chetu kutakuwa kuna eneo la kuegeshea magari madogo kwa maana ya private car parking. Ile eneo ambalo limeezekwa kwa haya mabati ni eneo ambalo abiria watakuwa wanatembea kutoka kwenye hilo jengo la abiria kuja huku ili kwa ajili ya kuja kupanda mabasi.
Tusogee kabisa tuone. Riziki Lupatu na mtazamaji na mzalendo mwenzangu, hii ndio hali halisi iliyopo hapa bana Mbezi Luis. Kwa hiyo basi litaingia hapa, basi litaingia hapa, alafu abiria anatoka kule anakuja kwenye ule mstari anaingia kwenye mlango. Si ndio iko hivyo? Wow. No. Kwa hiyo mabasi hapa yatakuwa yanapaki mangapi kwa ujumla kwenye stendi yetu?
Kwa wakati mmoja kwenye hizi slots zote ni mabasi 108. Ndio.
Mabasi moja
108. Hizi slots zote zikiwa zimejaa ni mabasi 108.
na. Mtazamaji, bado niko na mhandisi hapa Jerry, Engineer Jerry. Naomba kwa ufupi tu niende nikazungumze na mkurugenzi wa jiji, mama yangu Spora, ambaye tumefanya naye mahojiano maalum kuhusiana na stendi yetu hii. Kwanza tumefikia zaidi ya asilimia 90 Na tunategemea stendi hii kuanza kutumika mwisho wa mwezi huu, kwa maana ya Novemba 30 mwaka huu 2020 tunaanza kuitumia stendi yetu. Tunahama pale Ubungo moja kwa moja, ngoma inakuja zinaanzia hapa, mabasi ya kwenda mikoani na nje ya nchi. Mimi naitwa Beni Mwanantala Mzalendo, mama yangu Spora, mkurugenzi wa jiji, huyu hapa, tumsikilize.
Ujenzi wa kituo sasa hivi umefikia 90%. Kazi hii ilianza Januari 2019 na ilitakiwa hiyo imekamilika mwezi wa 7 mwaka huu, lakini kutokana na changamoto mbalimbali hatukuweza kukamilisha. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya management ya jiji na watumishi wote kumshukuru Mheshimiwa Rais alivyotuwezesha kupata hizi fedha. Ametupatia shilingi bilioni 50.9 kwa ajili ya mradi huu. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa ajili ya kutupatia fedha, lakini pia kwa ajili ya misimamo yake. Misimamo yake na jinsi ambavyo tunamfahamu Mheshimiwa Rais, hataki mchezo mchezo. Na ndiyo maana tumeweza kufanya kazi hii mpaka imefikia hatua hii na kiwango hiki. Na ilitakiwa kazi hii ilitakiwa tuifanye kwa pesa za mkopo, au tungetumia mapato yetu ya ndani tungeifanya kwa miaka mingi sana. Lakini kutokana na mikakati ya Mheshimiwa Rais ya kuanzisha miradi ya kimkakati, tumeweza kupata hizi fedha. Tena tulikuwa wa kwanza kabisa kupata hizi fedha ndani ya watu halmashauri ambazo zimepata fedha za miradi ya kimkakati. Halmashauri ya jiji ilikuwa ya kwanza ilipata hizi fedha. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hili, na tutaendelea kumshukuru, na kwa kweli tutamkumbuka, maana mnavyoiona hii stendi ni yeye ndio amewezesha.
Mtazamaji, huyo ni mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, mama yetu Spora, akiwa amezungumzia kuhusiana na maendeleo ya ujenzi wa stendi yetu hii mpya ya Mbezi Luis. Na Engineer Jerry amenidokeza kwamba huku chini bwana kuna mahandaki, na mahandaki hayo bwana yanapokea magari, lakini pia na maeneo mengine ya kufanyia biashara. Naambiwa magari karibu 270 yatakuwa yanaingia chini ya handaki huko, madogo, pengine kwa ajili ya parking, labda pengine ndugu amekuja kuchukua abiria na wengineo mengi tu. Sasa Jerry, nine hapa. Engineer Jerry, mniambie huku chini hapa tulipo ni sehemu tu ya kawaida, achilia mbali kuna gorofa ziko huko juu, lakini pia kumbe chini kuna mahandaki mawili.
Ndio. Yeah, kwa kifupi kutoka usawa tulipokuwa tumesimama kuna sehemu fulani hapa tuliposimama kuelekea upande wa kulia kuna mandaki mawili ambayo yatatumika kwa ajili ya matumizi ya kibiashara. Kutoka kuna andaki kubwa tu litakuwa linatumika kwa ajili ya matumizi ya kuegesha magari madogo, magari binafsi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ngoma ziko chini.
Ziko chini.
Bwana, tusimalize utamu, twende chini. Riziki, twende chini, twende chini mtazamaji. Hapa tunaelekea kwenye mahandaki kwa chini sasa, tukashuhudie. Bwana, hii stendi ni kiboko kweli kweli. Stendi hii ni kiboko kweli kweli. Hapa mtazamaji, tunashuka kwenye mahandaki. Nasema hivi, tunashuka kwa chini, kuna mahandaki haya mawili, magari yatakuwa yanapaki chini kwa chini. Hii ndio Tanzania mpya. Mtazamaji, kama tulivyokuambia kwamba tumekuja chini ya handaki la kwanza, ambapo hapa litakuwa ni eneo la kibiashara kama ambavyo Engineer Jerry ametueleza kwamba litakuwa ni eneo la kibiashara. Kwa hiyo watu hapa watapata fursa ya kufanya uwekezaji, biashara mbalimbali. Kumbuka ni handaki la kwanza. Lipo lingine la chini ambapo kuna magari madogo 270 yatakuwa yakipaki huko chini, si ndio engineer?
Ndio.
Kwa hiyo hapa biashara zitakuwa zina za namna gani pengine ambazo umeziona?
Kama nilivyotangulia kusema, kutoka hapo juu kuja hapa chini kuna mandaki mawili ambayo yatatumika kwa ajili ya matumizi ya kibiashara, na hili ndio handaki la kwanza litumika kwa ajili ya matumizi ya kibiashara, na chini yetu hapa kutakuwa kuna handaki lingine lenye ukubwa kama huu wa hapa tuliposimama.
Mtazamaji, twende ukaone handaki. Bwana, hii stendi haijawahi kutokea. Huu ndio Magufuli, baba wa vitendo, Dr. John Pombe Magufuli. Hatari sana. Tunashuka sasa. Tunakwenda kwenye handaki mzee. Magari yatapaki huku zaidi ya 270 madogo yatakuwa chini huku. Wow, mtazamaji, tuko chini ya handaki na hili ni handaki kama ambavyo unaliona, kwa maana kwamba litakuwa ni Handaki kwa ajili ya huduma za kibiashara, lakini pia kuna lifti. Usifike hapo utapanda kwa ngazi, wanaweza kupanda kwa ngazi, lakini pia kuna lifti zitakuwa hapa. Unaona bana, mlango wa lifti huu hapa. Na sasa hivi wanafanya wanaanza wanamaliza kuikarabati.
Fanya usafi. Ndio.
Okay.
Ya kutoka level moja kwenda level nyingine kutakuwa kuna namna tatu za kuwafanya watumiaji wa maeneo kuweza kutembea. Kwa maana ya anaweza akatumia ngazi, anaweza akatumia lift ama anaweza akatumia ramp.
Okay.
Ndio.
Tumia lifti, wakatumia ngazi,
Au kutumia ramp. Yaani ule mpando mdogo ambao hauna steps.
ule mpando mdogo ambao hauna nani.
Ehe.
Wow. Bana, mimi nina hamu kwenda kuona hilo eneo ambapo magari madogo yatakuwa na paki kama 270 hivi.
Sawa.
Twende tukaone. Tunapitia wapi? Hapa hapo juu eh? Haya. Wow. Naam, mtazamaji, tumeweza kuona sasa eneo letu ya magari yatakuwa 270, na kama ambavyo amesema engineer, sio engineer?
Ndio.
Lakini hamu kubwa ya Watanzania wengi wanataka kuona wapi sehemu ya abiria atakapokuwa akikaa na kusubiria basi kwa ajili ya kuanza safari. Au si ndio huko iko juu huko?
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Tukashuhudia sasa eh?
Sawa sawa.
Mtazamaji, tunakwenda kuangalia eneo ambalo sasa wewe mtazamaji Mtanzania utakapofika hapa, manake hili ni eneo la kupaki magari madogo kama 270 hivi. Lakini je, wewe abiria utakapofika utakaa wapi? Tumeona maeneo ya kibiashara, benki, mashop mall, lakini ukifika wewe abiria utakuwa unakaa wapi? Twende ukaone, nasikia ni zaidi ya airport. Bana, tuanze tuinjinie eh? Twende bana. Twende tukaone mambo hayo mtazamaji. Nikukumbushe tu kwamba Novemba 30 mwaka huu tunaanza kukitumia kituo chetu hiki. Ehe, engineer, hapa ni eneo gani hapa tunaona sasa hapa tumefika hapa?
Hapa hii ni floor ya kwanza kutoka kwenye usawa wa ardhi, na ndipo ambapo patatumika kwa ajili ya abiria kupumzika kabla ya kushuka chini na kuanza safari.
Hapa ndo tutakuwa kikaa abiria sasa hapa.
Ndio eneo lote hili tunaliona hapa.
Eh bwana, na abiria kama wakaa hapa?
Ndio. Ni wengi kidogo, ni wengi sana.
Ni wengi kidogo, ni wengi.
Maana eneo ni kubwa kama mnavyoliona. Labda tusogee na kuliangalia kwa mbali.
Tusogee tu engineer bwana. Bwana, mambo vipi wazee? Bwana kwema? Kazi zinaendaje? Uko sawa sawa? Hebu inama kidogo bwana. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Adam.
Unaitwa Adam nani?
Adam. Adam Mdoe.
Adam, hebu niambie unaionaje hii stendi inayojengwa hapa?
Ni nzuri. Ni nzuri. Ni nzuri.
Unawaambia nini Watanzania kuhusiana na kazi ya Mheshimiwa Rais?
Nawaambia wananchi kwamba rais amejitahidi, stendi tumeipata kama hivi, ni muda mchache tu itakabidhiwa kwao. Stendi nzuri. Ndio.
Asante sana bwana. Asante sana. Tuendelee engineer, eh? Okay. Wow.
Ni eneo kwa ajili ya abiria kupumzika kabla hawajaanza movement za safari zao. Vivyo utakuwa kwenye kila floor kutakuwa kuna vyoo kama ambavyo tunaviona mahali.
Tuko na vyoo vingapi?
Vyoo kuna upande, kuna vyoo kama 10 na kitu. Kuna upande huu hapa wa kulia na ule upande mwingine pale. Kwa ajili ya wanawake na wanaume. Vyoo bora na vya kisasa sana.
Tukaone vyoo kidogo. Tukaone vyoo kidogo bwana. Mtazamaji, tunakwenda kuangalia maliwato za kisasa. Chezea JPM wewe. Karibu bwana. Tuangalie kazi nzuri. Wow. Mtazamaji, karibu sana bwana. Ukija hapa maliwato utakutana na jamaa yuko hapa. Utakuwa umekaa hapa, utaacha hapa 200 yako. Sijui kama itakuwa 200 lakini nafikiri itakuwa haitazidi 200 bwana. Alafu unaingia maliwato, njoo uone wewe. Wala. Tanzia hapa bwana. Mtu wa kwanza atasimama hapa, mtu wa pili atasimama hapa. Kwa hiyo ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Watu 8 wanakuwa wamejipanga hapa. Alafu mkimaliza bwana, kwa sababu ni swala zima la usafi, unakuja hapa. Umeona hapa? Unanawa hapa. Umeona? Unanawa hapa. Ukishanawa hapa, safi. Kausha vizuri, unaendelea na safari yako. Hayo ndio mambo ya Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo. Bwana, njoo, kuna sehemu nyingine ziko kuinjilia, sio? Bwana.
Hivi ni vyoo sasa.
Hivi ni vyoo sasa. Sasa huku ndio kwenye shughuli kwenyewe. Lakini pia ni vya kisasa kabisa. Kama ambavyo unaona vyoo vyetu vya kisasa kabisa mtazamaji, choo cha kwanza, cha pili, tatu, 4, 5 kwa ajili ya wanaume. The same ukitoka hapo unakuja pia hapa hapa. Mambo yanakwenda vizuri. Kazi inakwenda vizuri sana mtazamaji. Na wakina mama pia ni hivyo hivyo upande wa pili, au sio? Kwa hiyo Mambo ni mazuri sana. Engineer, tuambie tukitoka hapa sasa tunakwenda?
Tunaelekea second floor. Hapa ni first floor. Hiyo second floor itakuwa na matumizi kwa ajili ya ofisi za tickets, kwa maana ya abiria kutoka hapa watatakiwa pande hiyo floor inayofuata kwa ajili ya kwenda kukata ticket, then wanakuja kupumzika hapa kabla hajaenda kupata huduma ya mabasi.
Kwa hiyo sehemu ya kukata tiketi ni juu. Twende tukaone bwana.
Hapo chini tulipotoka ni mahali ambapo abiria watakuwa wanapumzika kabla hajaenda kupanda mabasi. Hii second floor ambapo ni hapa tuliposimama sasa hivi, kutakuwa kuna office kwa ajili ya kukata ticket na maeneo kadhaa kwa ajili ya shughuli za kibiashara yatakuwepo maeneo haya hapa. Na vile vile hiyo floor inayofuata kwa maana ya third floor kutakuwa kuna office za kukatia ticket na maeneo kama hayo ya kufanyia biashara machache.
Bana, twende hiyo ya mwisho tukaione.
Sawa.
Twende hiyo ya mwisho. Bana. Haki ya nani? Hiki sasa kitakuwa cha ngapi hiki? Bwana.
Kuna office za kukatia ticket na maeneo kadhaa kwa ajili ya kufanyia biashara hizi ndogo ndogo ambazo zichukui maeneo makubwa makubwa. Yeah.
Si. Hapa napo pia patakuwa ni sehemu ya biashara ambayo ndio ya mwisho sasa hii.
Na ndio. Ndio. Ndio.
Oh.
Na huku tunakoona kila floor itakuwa ina vyoo ambapo ni upande huu hapa, hapa na hapa, kuanzia kule chini kuja huku juu kama ambavyo inaonekana pale.
Sawa sawa.
Hii ni floor ya mwisho kwa ajili ya matumizi ya namna hiyo, ila kuna floor nyingine inafuata hapa, ni ndogo kidogo, ila matumizi yake itatumika kwa ajili ya kutunzia matenki ambayo itakuwa na supply maji kwenye hili jengo. Kwa hiyo kutakuwa kuna shughuli nyingine yote ambayo inafanyika huko tofauti na matenki ya maji.
Mtazamaji, mkurugenzi wa jiji mama yetu Spora ametuambia kwamba itakapokamilika stendi hii, basi kwa mwaka tutakapoanza uendeshaji, kwa mwaka tutakuwa na uwezo wa kukusanya zaidi ya bilioni 10. Ni makadirio tu hayo ya haraka haraka, yani bilioni 10 kila mwaka tutakuwa tunakusanya mapato kutokana na uwepo wa stendi hii. Sasa ana wito gani na mengineo mengi tu, huyu hapa mkurugenzi anazungumza.
Pamoja na mabasi, lakini ni kama mji fulani hivi utaanzishwa kule mkubwa sana baada ya kituo hiki cha Mbezi Luis cha mabasi kuanzishwa. Na wenye malori nao wanataka pia waandaliwe eneo waweze kupaki malori yao. Yaani kwa kufanya hivyo ninaona kabisa kwamba hata hapa mjini sasa baada ya muda tunapoanza operation pale, msongamano hapa mjini utapungua. Kama mabasi na malori yote sasa yatakuwa yako kule na nini. Kwa hiyo hapa mjini hapa sasa zitabaki labda taxi na mwendokasi. Kwa hiyo ni wakati sasa wa wananchi kutumia mwendokasi kwa kiasi kikubwa. Kuna eneo lingine litabaki kule, kwa hiyo tutaruhusu, tutafanya nani, tuna consultant tumeshampata ambaye ataanza kudesign sasa maduka yakaje. Na tunataka yaachiane nafasi, sababu wamachinga watakuwa na eneo lao, babalishe na mamalishe watakuwa na eneo lao, lakini wale wa maduka sasa kama yale ya Kariakoo nao watakuwa kule. Unajua kwa nini wanataka waende kule? Wako wachache watakao kuwa wanafanya biashara kule. Mfano kwenye hiyo shopping mall mle kutakuwa na maduka ya jumla. Sasa wale wafanyabiashara wanaotoka mikoani na nchi jirani watakuwa wakinunua, wana uwezo na mahali pa kutunzia mizigo ni pale pale. Wana uwezo wa kufanya kila kitu pale pale na kulala pale, kwa sababu kutakuwa na maeneo ya kulala. Sasa hivi yapo vyumba vipo, lakini pia tutajenga hostel na hiyo hotel. Kwa hiyo wana uwezo wa kulala pale pale na kuamka asubuhi kuondoka. Kwa hiyo nao hawa wanataka nao wapate maeneo pale.
Naam mtazamaji, hapana shaka umefurahia vingi sana kutoka kwenye stendi yetu mpya hii ya Mbezi Luis, na kama ambavyo unaishuhudia sasa kwa nje inapendeza kweli kweli, jengo la kifahari kweli kweli, fahari ya Watanzania, stendi mpya ambayo kwa kweli Watanzania wanapaswa kujivunia chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo. Mtazamaji, tumeona mengi sana na tunaambia kabisa kwamba Novemba 30 kwa maana ya mwaka huu kituo hiki kitaanza kutumika rasmi na kushuhudiwa mamia wa Tanzania wakifika hapa na kuanza safari ama na kuishia safari hapa Mbezi Luis jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mimi naitwa Beni Mwanantala, mzalendo wa taifa langu la Tanzania. Sasa nakwenda kuungana na mwenzangu Sudi Shabani kutoka jijini Mwanza. Sudi mwenzangu yupo katika daraja la Kigongo Busisi, daraja ambayo itapita juu ya ziwa Victoria zaidi ya Kilomita 3 likikatiza juu ya ziwa Victoria. Mtazamaji, Sudi Shabani, mimi nimeonyesha stendi ya Mbezi Luis, wewe Mwanza daraja likoje hadi hivi sasa? Sudi Shabani.
Beni Mwanantala, mimi nataka nianze hivi ya kwamba ukweli siku zote unaishi, ukweli unaishi, na kwamba wote tunashuhudia ya kwamba mengi ambayo yametekelezwa na serikali ya awamu ya tano, kama tu hawajaona, hakika ukweli huu utaishi hata kwa vizazi miaka 20 ijayo, na historia itathibiti Tanzania ya kwamba tayari alishawahi kuwepo kiongozi aliyetekeleza haya ambayo leo tunashuhudia. Si mwingine ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tumesema lazima historia itathibiti na atazungumzwa kama alivyozungumzwa baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hapa sasa nipo kukujuza kuonesha moja ya alama ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, utekelezaji katika mradi wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi, daraja ambalo linapita katikati ya maji ya Ziwa Victoria. Mradi huu ukitazama taswira iliyopo, shughuli zinaendelea, kwa maana wazalendo wapo kazini, wakandarasi wetu wapo kazini wakiendelea na mradi. Nimekuja hapa kukujuza, je, baada ya uchaguzi mradi ulisimama au la? Lakini sisi tumefika hapa, wewe mwenyewe mzalendo utajionea. Naitwa Sudi Shabani Mzalendo, twende nikujuze. Sasa naanzia hapa katika mradi huu wa daraja la Kigongo Busisi. Ukitazama kwa mbele hapo unashuhudia hiyo ni mitambo maalumu kabisa ya kuchanganyia zege. Huu mradi ni mradi mkubwa, sio zege ambao tumeizoea sisi zile za nyumbani kwetu, lakini hapa tunaishuhudia ile mitambo ni kwa ajili ya kuhakikisha zege ambayo itachanganywa hapo ni yenye ubora ambao umekusudiwa. Huo mtambo tayari tunaambiwa umekamilika kabisa na unasubiri kuanza kazi muda si mrefu. Lakini kwa nyuma yangu hapa, hii hapa, sogea hapa, huu ni mtambo wa kusafisha mchanga, kwa maana huwezi kufanya ujenzi kwa mchanga ambao haueleweki, mchanga ambao sio bora. Huu mtambo ni mahususi kabisa kwa kusafisha mchanga, na tayari na wenyewe umekamilika na tunaambiwa umeshaanza kazi, na huu hapa ndio mchanga ambao umeshasafishwa na uko tayari kwa ajili ya shughuli nzima ya ujenzi. Tayari vyote vimeshakamilika. Mtambo ule wa kuchanganyia zege umekamilika, mtambo wa kusafisha mchanga nao umekamilika. Huyu ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Twende nikujuze mengine ambayo yako hapa na hakika yatakushangaza na ujue kweli Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliposema kwamba analeta maendeleo alikuwa anamaanisha. Njoo.
Kwa majina naitwa Engineer William Sanga, ni msimamizi wa huu mradi kutoka ofisi ya TANROADS mkoa wa Mwanza. Karibuni sana kwenye huu mradi ujenzi wa daraja Kigongo Busisi kilomita 3.2 na barabara zake za maingilio kilomita 1.66. Hapa tuliposimama ni eneo la Kigongo ambapo kwa sasa tunaendelea na eneo la barabara ambapo tunajaza kifusi kwa maana ya backfilling. Na hapa tunaendelea na ndipo nguzo ya kwanza ya daraja lenyewe la kudumu
Nguzo ya kwanza itakuwa hapa.
itakuwa hapa kwa maana ya abutment.
Sawa sawa,
Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi ya hizi formwork kwa ajili ya tutasuka nondo kwa ajili ya bezi na kumwaga zege. Daraja hili lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa ni approach bridge, kwa maana ya upande wa Kigongo kuna mita 1240 na upande wa Busisi kuna mita 1240 kutoka hapa kwenda ziwani na kutoka kule kwenda ziwani, ambazo hizi kutoka hapa kwenda nguzo nyingine ni mita 40.
Mita 40.
Mita 40. Ndivyo kutoka hapa kwenda nguzo nyingine mita 40, ambapo upande wa Kigongo kutakuwa kuna spani 31 na upande wa Busisi spani 31. Kwa katikati kuna ndipo sehemu ya daraja lenyewe kuu kwa maana ya main bridge ambalo litakuwa lina mita 520 na litakuwa lina nguzo kubwa 4, kwa maana zitaacha mita 100, inayofuata mita 160, nyingine 160, nyingine 100, na
Kwa pale katikati kutakuwa na nguzo kubwa kabisa kuliko zingine hizi zote.
kubwa kabisa kuliko zingine zote.
Naam, naam. Sasa injinia, hapa tunaambiwa yajayo yanafurahisha.
Ndio.
Hii ndiyo taswira sasa halisi ya ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Awali tulikuja tukakwambia linajengwa daraja la muda ambalo baada ya daraja hilo litaruhusu kujengwa daraja lenyewe. Lakini huku eneo la nchi kavu upande wa Kigongo tayari kuna nguzo imeanzwa kusukwa, yani tayari eneo la nguzo imeshaonekana hii hapa, ambapo nguzo yetu itawekwa hapa. Na hapa ikitoka hapa utaratibu utaendelea. Bado tuko na Injinia Sanga, ngoja endelee kutujuza. Injinia, tunaona kule shughuli zinaendelea, tunaziona shughuli zinaendelea kabisa. Na mabomba hayo ni ya kazi gani?
Haya hapa yanatumika katika ujenzi wa hili daraja la muda mfupi kwa maana ya Trestle Bridge. Kwa hiyo hapa yanaungwa kwanza kwa urefu ambao unatakiwa, zeni yanapakiwa kwenye gari, yanapelekwa sehemu husika kule.
Naam. Sawa, ambayo ndio yanatumika katika ujenzi wa daraja hili la muda.
Ndio.
Naam. Twende injinia. Mzalendo Mtanzania unaotutazama, tuko katika daraja la Kigongo Busisi, mradi wa daraja la Kigongo Busisi. Tumekuja kukuonyesha hii. Kumbuka ni baada tu ya siku chache, siku chache uchaguzi mkuu umekamilika, lakini tukasema wazalendo tufike hapa tukujuze, je, miradi ilikuwa inaendelea au imesimama? Lakini kwa kweli tunachokiona hapa ni tofauti na matarajio. Kazi zinaendelea tena kwa kasi kabisa kuhakikisha tunatimiza na serikali azma yake inatimia. Dr. John Joseph Pombe Magufuli, baba wa vitendo, na vitendo tunavishuhudia hapa.
Mpaka saizi ujenzi wa hili daraja la Trestle Bridge, kwanza tuna pande zote mbili, kuna timu mbili. Upande wa Kigongo kuna timu ambayo inaendelea na upande wa Busisi kuna timu ambayo inaendelea, itakuja kukutana katikati. Mpaka saizi upande wa Kigongo tumeshafika mita 696 kwa hili temporary bridge, 96 upande wa Kigongo ndio, na upande wa Busisi tumeshafika mita 300,
Mita 600 upande wa Kigongo. Mita 300.
mita 300.
Aise, ni ndefu.
Ndio.
Viwanja vitatu hivyo vya mpira.
Ndio. Ndio.
Aise, kwa kweli mnafanya kazi. Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji, hapa sasa ndo tunalianza daraja la muda. Tunaingia ziwani. Najua wapo ambao wameshazoea kupita ziwani na usafiri wa majini kama vile mitumbwi, boti, meli. Lakini leo wana Mwanza, muda si mrefu baadaye tu tutaanza kupita kwenye daraja. Yaani ziwa unalitazama kwa chini, wewe unaendelea na shughuli zako. Hakuna kusubiri sijui mpaka boti muda sijui fulani uende wala nini. Huyu ni JPM, baba wa vitendo. Afu watu walikuwa wanabeza, wanasema oh, hivi vyote vilivyofanyika ni sawa na bure. Hivi kweli? Hiki ambacho tunakitazama, angalia fedha, na tunaambiwa mradi huu unagharimu fedha bilioni 700, fedha za Kitanzania, fedha ambazo hakuna mkopo, hakuna msaada wa Tanzania. Tunajivunia cha kwetu, hiki ni cha kwetu. Tazama daraja hili, tuko kwenye daraja la muda, shughuli zinakwenda tena kwa kasi kabisa. Na nimekuambia licha ya uchaguzi tulitarajia kwamba miradi hii itasimama, miradi mikubwa ya kimkakati, na kuna watu walikuwa wanapenyeza maneno wanasema tuone sasa hiyo miradi, lakini angalia, tunaambiwa mita 600 daraja hili la muda limeshajengwa upande huu wa Kigongo, na kuna mita 300 kutoka upande ule wa Busisi. JPM, baba wa vitendo. Tuko na Engineer William Sanga anaendelea kutueleza. Injinia, tunaona kwenye daraja hili limekwenda moja kwa moja, lakini kuna vieneo fulani hivi.
Ndio.
Hivi vieneo vina maana gani? Hem, tujuze ili mzalendo mwingine anayotutazama ajue.
Haya, hivi vieneo ambavyo vimetokeza ndipo sehemu daraja la kudumu linapopita, ambapo kama nilivyokuambia awali, upande wa kuna approach bridge ambayo upande wa Kigongo una spani 31 na upande wa Busisi una spani 31. Hii hapa sehemu zote zilizojitokeza ni sehemu za nguzo, ambapo kwenye upande kuna nguzo 12 zitajengwa, 12 afu zinakuja zinaunganishwa juu.
Upande huu nguzo 12 zitajengwa.
Hii sehemu ni ya paya inaitwa kiutaalamu inaitwa paya, ambapo katika paya moja kwa approach bridge ina nguzo 12 ambazo zinakuwa zimetokea kutoka kwenye mwamba hadi hapa juu, alafu juu zinakuja zinaunganishwa kwa maana ya pile cap.
Naam, naam.
Yeah.
Kwa hiyo tuna maana ya kwamba hapa kuna nguzo nyingine, pale kuna nguzo nyingine, na kule zinaendelea kwenda hizo nguzo.
Kila baada ya mita 40.
Kila baada ya mita 40. Na upande huu pia ukishamalizika huku pia zinahamia upande huu.
Hapana.
Au inakuwa
Hii ni sehemu ya daraja lenyewe.
okay. Hii sasa ndio sehemu ya daraja. Kwa hiyo daraja linakuwa upande huu.
Ndio sehemu ya daraja lenyewe la kudumu litakuwa upande huu.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo kila baada ya mita 40 kuna paya, kiutaalamu inaitwa paya, ambapo katika paya moja kuna nguzo 12. Kwa hiyo unavyoona zimejitokeza hizi ni sehemu za paya.
Sawa sawa.
Yeah.
Hongera sana.
Ambapo kwa sehemu ya katikati kwenye main bridge kama nilivyokuambia awali kuna urefu wa mita 100, 160, 160 tena 100, ambapo kwa kwenda juu kutoka level ya maji mpaka juu mpaka sehemu ya deck ya daraja ni mita 17.
Mita 17 kutoka chini pale usawa maji mpaka, yani kutoka chini kabisa mpaka sehemu ya juu ya maji,
17 maji mpaka sehemu ya juu mpaka sehemu ya juu ya daraja, bottom slab ya daraja ni mita 17, na hiyo hapo imewekwa kwa makusudi maalum hata feri ziweze kupita kwenda upande wa pili kwa chini.
ya juu ya daraja. Sawa. Mita 17 kwa chini. Sawa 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 sawa.
Yeah.
Mtanzania, daraja hili usifikiri tu linajengwa bora liende kwa mafunika kombe mwanaharamu apite. Viwango vya kimataifa vimezingatiwa hapa. Umemsikia injinia mhandisi anakueleza kabisa kwamba daraja litakapojengwa litakuwa pamoja na mambo mengine, litatoa fursa ya meli kupita, lakini nguzo ambazo zitasimikwa hapa zitakuwa ni nguzo heavy, nguzo ambazo zitalishikilia daraja, na wewe utakayetumia daraja hili utapita bila wasiwasi wowote, bila mashaka yoyote. Mtazamaji, bila kusahau niko katikati ya maji. Kwa wale ambao wanapita njia hii, huku ni upande wa Kigongo, huku ni upande wa Busisi. Na kivuko cha Tamlu, angalia, peleka kule nani kamera. Kile pale kivuko cha MV Mwanza. Ile pale ilikuwa pia ni ahadi ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, akaitimiza, akaleta. Kulikuwa na shida sana ya usafiri pale. Hapo kulikuwa na foleni ya magari, kulikuwa na wingi wa watu ambao walikuwa wakipata shida ya usafiri. Lakini Mheshimiwa Rais akaleta kivuko kile, walau chozi likafutwa. Lakini rais akasema haiwezekani, wana Mwanza lazima tuwatendee jambo. Akasema lazima tuletee daraja. Na unafahamu kabisa daraja hili litakapokamilika tu, tunaambiwa zaidi ya magari 10,600 yatapita hapa kwa siku. Magari 10,600 yatapita hapa kwa siku, tofauti na magari 1,200 ambao walikuwa wakipita kutumia vivuko vyetu hivyo. Lakini magari 10,600 yatapita hapa. Lakini sasa muda uliokuwa unatumika kwenye vivuko kule ulikuwa ni masaa mawili, saa 2 na dakika 30 kupita kule kupitia kwenye vivuko. Lakini kupitia daraja hili litakapokamilika, Watanzania wazalendo watapita hapa kwa dakika 4 tu. Huyu ni JPM, baba wa vitendo, na tunadhihirisha kwamba ni vitendo. Tunaendelea kupiga stori na mhandisi Sanga, tuko katikati ya maji kabisa. Mhandisi, Kusema kweli, hii kwa kweli sisi wana Mwanza au wa Tanzania naona ni vitu vigeni kabisa hivi.
Ni kweli.
Maana kupita kwenye maji hivi, kwenye daraja kwa miguu hivi, kwa kweli ni vigeni.
Ni kazi.
Hem, tuambie unatazamaje hiki ambacho rais amekifanya? Unatazamaje hadi hii?
Kwa kweli ningependa kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, maana hii ni moja ya ahadi yake na kama unavyoona tupo tunatekeleza. Na kukamilika kwa huu mradi kutaleta fursa nyingi sana za kibiashara katika mkoa wa Mwanza na mikoa ya Magharibi kwa maana ya Geita na mikoa jirani huko, lakini pia na kwa nchi jirani kwa maana ya Uganda, kuna Rwanda. Kwa hiyo itafungua fursa za kibiashara kwa wafanyabiashara na kwa nchi kiujumla.
Hakika ni baba wa vitendo JPM.
Kabisa kabisa, ni baba wa vitendo.
Baba wa vitendo. Endelee. Aisee, wa Tanzania, tazama, njoo, njoo kwa hapa. Shughuli bado zinaendelea. Wazalendo wanaendelea kufanya kazi. Wakandarasi wetu ambao walipewa mradi huu kuhakikisha kwamba unajengwa na unatimia, hao hapo wanaendelea kufanya kazi. Na hapa tunaambiwa hakuna kulala. Hali ambayo tumeikuta katika mradi huu, wallahi ni ya kutia moyo. Haki ya Mungu inatia moyo. Mimi ni msema kweli, na msema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu. Mradi unaendelea. Hem, tazama hapo. Njoo hapo. Tazama wazalendo wanaendelea na kazi. Kama nilivyokuambia ni usiku na mchana. Kuna wengine wanapima hapa. Kiongozi, mambo vipi?
Safi, habari zinaendelea kama kawaida usiku na mchana.
Kazi zinaendelea usiku na mchana. Aise, unazungumziaje mradi huu? Na utazama ni mradi mkubwa sana.
Ni mradi mkubwa, lakini sapoti kubwa tunategemea itoke serikalini. Wasitusahau.
Naam, naam.
Waje watusimamie, wahakikishe masuala yanaenda sawa.
Naam, naam. Naam, naam. Aise, hongereni sana. Asante sana. Hawa ni Watanzania wazalendo. Kaka, naona unaendelea na mradi.
Mdogo mdogo kiongozi.
Naam. Hii miradi ya namna hii miaka ya nyuma ilivyokuwa inatekelezwa, utakuta wageni ni wengi sana.
Ndio. Kweli.
Lakini hapa taswira tunayoiona wenyeji ndio wengi zaidi kuliko wageni.
Wengi.
Hii unaitazamaje?
Ndio. Hii tunashukuru serikali kutupa kipaumbele wa Tanzania.
Naam.
Tunashukuru sana kwa hilo.
Kwa maana umepata ajira mpaka sasa.
Tumepata ajira mpaka sasa, mambo yanaenda safi. Tunashukuru sana.
Naam. Asante sana. Mtazamaji, tumetoka kuzungumza na wazalendo ambao mwingine huyo hapa. Kaka, mambo?
Mambo vipi baba?
Unatoka chini huko uogopi?
Tumeshazoea, si ndo kazi halisi ya Watanzania?
Lakini ndio tunatekeleza.
Ndo tunajenga nchi yetu hivyo.
Asante sana.
Kama kawa.
Umepata ajira.
Hamna noma.
Unazungumziaje hatua hii ambayo tunaona miaka ya nyuma iliyokuwa yaliyokuwa inatokea kwamba kwenye miradi hii unakuta ni wageni wengi. Lakini sasa hivi tunaona ni Watanzania wengi. Hii unaitazama?
Tunamshukuru mheshimiwa wetu, ametupatia ajira kwa kweli, hatuna shida.
Naam. Unamwambiaje Mheshimiwa Rais anakutazama sasa hivi?
Yawezekana kama ingekuwa katiba imebadilishwa hata miaka 30 angetusua tu.
30.
Ni 30.
Ulienda kumpa kula?
Sana sana. Sana sana, na kichinjio ninacho.
Ulimpa kula? Hongera sana. Kwa hiyo ushindi wa kishindo ni wa dhahiri kabisa, ni wa kweli.
Yaani mimi nilifurahia ile asilimia 84 sijui pointi ngapi, nilikubali kinoma.
Na kama angeshindwa pengine labda ingetokea tu bahati mbaya akashindwa.
Roho ingeniuma sana. Roho ingeniuma sana.
Kwa nini leo ingekuwa?
Kama hivi watu wanapinga maendeleo kama haya. Alafu sasa wewe unaoleta maendeleo, mtu unataka maendeleo ya aina gani? Kama haya maendeleo yapo, alafu unapinga maendeleo.
Naam, bado tuko kwa kweli tunajivunia na ya kwetu. Leo hii Watanzania haya tulikuwa tumebaki kuyashuhudia na kuyasikia tu kwa wenzetu wanao kwenda nchi za watu huko nchi za nje. Lakini leo Watanzania na sisi tuna ya kwetu. Hakika Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kweli anatufanya tutembee vifua mbele. Hata kwa wenzetu huko tukitembea unasema mimi ni Mtanzania. Kwa sababu Tanzania kuna mambo yanafanyika na wenyewe wanayashuhudia na kuyapa heko kabisa kwamba kusema Rais Magufuli ni mchapakazi, na kweli mchapakazi. Injinia, huu mradi ni wa miezi 48 na mpaka sasa tuna miezi 9 imeshatimia. Unaionaje kasi ambayo inaendelea mpaka sasa hivi?
Kasi ni nzuri, tunaendelea vizuri, na kama unavyoona ujenzi wa hili daraja la muda Trestle Bridge tunatarajia mwezi Februari mwakani leo limeshakamilika.
Kwa hiyo likisha mpaka sasa hivi tukitazama hapa tumeambiwa kuna mita 600, kule kuna 300.
Ndio.
Zimebaki hatua ngapi hapa ili liweze limeshikana kabisa?
Imebaki kama kilomita 1, kama mita 1800, kilomita 1.8 kukamilika, inakuwa imekamilika.
0.8 inakuwa inakamilika kabisa. Lakini mradi mzima unautazamaje, umefika labda mpaka sasa hivi uko katika asilimia ngapi?
Kwa ujumla maendeleo ya huu mradi mpaka sasa ni asilimia 8.3.
8.3.
8.3.
Na zamani miradi kama hii ilikuwa ikifanyika, changamoto zilikuwa ni nyingi, wenzetu wakandarasi walikuwa hawatimizi, lakini sasa hivi miezi 8 umesikia zaidi ya asilimia ngapi?
8.3.
8.3. Miezi 9 tu, na 8.3 yenyewe unayoiona. Kuna watu wanakwambia tumefanya kwa zaidi ya asilimia 60, ukitazama tu hamna kitu, hamna chochote. Lakini 8.3, angalia, kaja mrudisha hivi kidogo. 8.3, angalia kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika. Kazi kubwa, yani hiyo ni asilimia 8.3, kazi kubwa ambayo inafanyika. Na hii ni sawa na kusema hapa wameamua kwenda sawia kabisa na maelekezo ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli na nia yake ya kusema hapa ni kazi tu, hakuna kulala, na kwa maana ni kazi tu. Twende peleka kule ile kamera, kile kivuko kile, ile MV Mwanza. Unaona sisi tuko juu huku tuko kwenye daraja, lakini wenzetu kule wanapita kupitia kivuko cha MV Mwanza ambapo wanatoka Kigongo wanaelekea Busisi. Sisi tuko juu, mtazamaji, angalia upepo mwanana kabisa, upepo mwanana. Yani daraja litakapokuja kukamilika, hakika lile Waswahili walivyokuwa wanasema kwamba watu watakuja kupiga picha hapa, na kweli hata mimi nitakuwa wa kwanza. Si cha kwetu, lazima tujivunie. JPM baba wa vitendo, umetimiza baba, na hakika Mwenyezi Mungu anakuona na atakulipa. Wacha waendelee kubeza, ila Mungu atakulipa. Na ndio maana moja ya sehemu ya malipo umeshuhudia ushindi mkubwa, ushindi ambao hujawahi kutokea nchi hii. Ushindi wa kishindo asilimia zaidi ya 80. Sio mchezo, ni kwamba Watanzania wamekuamini baba. Chapa kazi, na sisi wazalendo tuko nyuma yako baba. Shwari.
Anasema sawa sawa. Hataki.
Oh, sorry. Umekata.
Mtazamaji, hii ni safari ya kwenda upande wa pili kule Busisi, na kubwa zaidi bado tunaendelea kutazama na kutathmini mradi huu, mradi wa daraja la Kigongo Busisi. Njoo mtazamaji, unatazama upande huu sasa ndio upande wa Busisi. Na penyewe shughuli zinaendelea kama ambavyo umeshuhudia upande wa Kigongo, lakini vivyo hivyo upande wa Busisi napo wazalendo wanaendelea kupiga kazi, wanachapa kazi. Angalia kazi kubwa iliyotukuka kuhakikisha kwamba wanatimiza azma ya serikali, azma ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, baba wa vitendo. Tunaambiwa mita 300 tayari hii kuingia katika maji ya Ziwa Victoria, lakini kule zaidi ya mita 600 nayo imeingia katika maji ya Ziwa Victoria. Imebakia kilomita 1.8 tu kutimia sasa daraja hili la muda liwe tayari kukamilika.
Hakika tumeshuhudia mengi na hakika tumekuonyesha mengi, na kwamba mradi huko unaendelea kutekelezwa tena kwa kasi iliyotukuka kuhakikisha azma ya serikali inafikiwa. Na mtazamaji, azma kuu ya serikali ilikuwa ni kuondoa changamoto ambazo zilikuwa zimejidhatiti hapa, changamoto ambazo kulikuwa na vifo vilivyokuwa vikisababishwa na ajali za majini, lakini pia changamoto za usafiri. Ukitazama msongamano mkubwa wa watu waliokuwa wakipata shida hapo eneo la Kigongo Busisi, lakini pia wagonjwa. Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli akasema lazima kuleta mwarobaini huu wa changamoto hizo. Daraja la Kigongo Busisi tunalitazama kuwa ni mwarobaini, lakini pamoja na mwarobaini, hakika kwetu tunajivunia kwa maana hatua za kiuchumi zitafikiwa hapa na kufikia maendeleo yaliyotukuka. Mimi naitwa Sudi Shabani kwa niaba ya Beni Mwanantala. Mvua inanyesha na hii ni maana kubwa sana kwangu, na hii inamaanisha kwamba mradi huu utatimia, tena utatimia na Watanzania wote tutashuhudia. Kama Watanzania hamjaona uwekezaji huu, kama Watanzania hamjaona fedha bilioni 700 zilizotumika hapa, na hakika kama wana Mwanza vivyo hivyo hamjaona kilichofanyika hapa, Ziwa Victoria litazungumza. Naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Bye bye.